Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, I want to thank you all for your continued support. Manze mmenisupport sana manze, mmenifikisha mahali mmenifikisha manze. Mimi sina mengi, yani chenye naweza tu nikasema ni ya kwamba thank you, thank you, thank you so much, thank you so much. Naam, leo niko na ujumbe nataka kuletea makemboi. Na hawa makemboi hawasikiangi, hawa makemboi ni vichwa ngumu, hawasikiangi. Na wacha niwaambie, kukua kemboi mwenye unajiuza my friend, wacha nikuambie, ni kama umekunywa dawa yenye imetoka kwa mganga. Terms and conditions apply. Unanipata? Mimi nimekuwa nikielezea hapa kila siku nikiwaambia mwanamke mwenye alikemboi na alipofika huko nje akakuwa kemboi, akalala na mwanaume akiwa kemboi. Hey, sikio la kufa alisikiangi dawa. Huyo mwanamke ni sawa na nguruwe. Nguruwe hata uioshe namna gani, ladies and gentlemen, nguruwe hata uioshe namna gani haiwezi ng'ara, inarudingi tu kwa matope. Ndio kwa maana tunashindanga tukihubiri hapa day and night ya kwamba makemboi ni wabaya, makemboi ni wabaya, makemboi ni wabaya, na bado wanazidi kukua wabaya na kutupruvia ya kwamba yes, sisi ni wabaya. So what? After all this thing nimekuwa nikiongea, madalala manini, makemboi wako kwa groups. Hao wasichana wanajua, wanauana wenyewe kwa wenyewe, wanapanga maovu wenyewe kwa wenyewe, my friend, na bado wanaendelea. Kama hao wanawake wangekuwa na akili, hakuna mwanamke mjinga kwa hii dunia kama kemboi. Nimekuja kushtuka, yani nimeshangaa sana. Hawa makemboi wanaenda kunywa pombe kwa vilabu hawa. Hakuna mwanamke ni mjinga, hakuna mwanamke hana akili kama makemboi hao walevi. Mwanamke mwenye analala na wanaume ovyo ovyo. Hey, huyo mwanamke ni mjinga sana. Hata sijui nitamuexplain aje. Unaweza rekodi aje mtu mkiua? Mnarekodi video mkiua mtu. Halafu mnarudi mnapost kwa mitandao, kwa groups, kuonyesha watu vile mmefanya kazi mzuri. Mnarutuma kwa group ya makemboi thinking that hao makemboi si kemboi wote ni makemboi kama nyinyi. Wengine wako pale kama spies, wako pale kuchunguza ni yapi yana happen pale wakitutumia. So wakati unafanya kitu, fanya kitu kijua ya kwamba hakuna rafiki yako kwa hii dunia, hakuna rafiki yako kwa hii dunia. Hao wanawake my friend, wanawake wanaongea kuhusu kukata mtu matiti, wanaongea kuhusu sijui hata wewe tutakukata matiti. Yani the audacity in these women. Saa hii nchi ya Saudi Arabia saa hii, wacha niwaambie, haitaki kusikia the word Mkenya, haitaki kusikia the word mwanamke Mkenya. Hata wale wenye wako huko wanateseka sana. Unaona, wanateseka sana. Na sijui nitawaambia aje ndio mnisikie. Manake mmekuwa vichwa ngumu, mmekuwa nini, hamsikii kabisa, hamsikii. Na ni vibaya sana. Na kutokana na hii kitendo hao Wakenya walifanya ya kuwa Mwarabu, government ya Saudi Arabia imetafuta maspai wanaume, imewapatia kazi, imewaambia hawa wanawake wote tunataka mtutafutie mahali wako na tutakuja kuwafagia wote. Na huyu jamaa ndio huyu mwenye mnaona hapa, huyu jamaa ni spy na amekuwa akifanya hiyo kazi, amekuwa akifanya hiyo kazi kwa muda. Saa hii operation ni fagia Kembois. Saa hii hawaulizi ati embassy venye walikuwa wanashikanga, wanauliza ma embassy ama msichana anapiga simu embassy ati ma officials wa embassy wanasema no, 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 that one no problem, that one no problem. No. Wamegundua ya kwamba ma officials wa embassy my friend wanalala nao wasichana, wanalala nao wasichana, wanawazalisha hata watoto. Wewe ulisikia wapi Kemboi anakuwaje na watoto kwa nchi ya wenyewe? Ni mtu ni mtumwa na ako na watoto amezalia kwa nchi ya wenyewe. Ulisikia wapi? Watoto, watoto, watoto.
Okay, sawa. Wengine huwa wanalala na wanaume by mistake wanapata mimba. Hiyo ni kesi tunaelewa. Juu ni wengi nimejua wako hivyo. Even I have friends wenye ni makemboi na wako na mtoto walipata by mistake. Lakini wewe wakati uko na mwanaume umeolewa pale ati this is my husband. Wewe ni dalala, this is my husband. Na saa hiyo uko na wasichana wenye wanaishi kwako, wenye lazima waende kazi kila asubuhi, lazima nini, ama wakuje Friday na unafaa uende wachukuliwe na taxi waletwe Friday, wakuje ijaza, wapumzike tena warudi. My friend, wewe uko kwa nyumba unasema ati this is my husband, na wewe ni dalala, wewe ni kemboi, hauna hata akili, hauna hata mwanamke bongolala. Alafu unazaa watoto, unazaaje watoto? Hao watoto unawazaa, unawazaaje? Watoto wenye hata wachanjwi, watoto hata wapati chanjo, watoto unazaa watoto hata hawana afya mzuri. What is that? Kenya mlikataa kuzaa, mkasema mnatoroka wanaume Kenya kwa sababu wanaume ni wajinga, mkasema mnaenda Saudi Arabia kufanya kazi. Mmefika huko saa hii tena mmerudia tena the same same problem, birds of the same feather. Oh my God. Na mkiambiwa hamtaki kusikia, wanawake mkiambiwa hamtaki kusikia. Saa hii mnashikwa mkirudishwa Kenya, saa hii mnashikwa mkirudishwa Kenya, saa hii mnashikwa mkirudishwa Kenya. Saa hii unasikia huyu jamaa anasema ya kwamba huyu madamu anasema wenzake wanawake Waganda na Wakenya walikuwa kwa hiyo room, imagine. Na huyu jamaa alipatana na yeye akamwambia watafutie nyumba, na jamaa akamtafutia nyumba. Little did she know huyu jamaa ni spy. Alimpatia spare key wakati wametoka, huyu demu ametoka, alikuja akakuta huyu jamaa ameita polisi, wamefagia wasichana wote, imagine. Sasa hiyo hao wasichana wengine wako ndani. Just imagine. Wengine wamesharudishwa mama kwao. Mtu hata hakuwa hata amepaka vitu, unasikianga kama Kemboi, nasikia mnakuanga na vitu mmepaka kwa manyumba ati mnatumanga mzigo. Imagine mizigo za watu zimewachwa huko. Mwenye anafaidika ni nani? So guys, mimi sina maneno mengi, nataka tu ni play you audio, msikie wenyewe, msikie vile huyu mwanamke analia. Wakenya wamerudi nyumbani sababu yake. Hakujua ya kwamba ati anatembea na maspy, na hao maspy ni watatu. Huwezi jua nani ndio nani. Wanawake wako busy kwa group, wanaongea mbaya, wanafanya nini, wanabonga shit. Na wajui kuinje wamepangiwa. Wakati mtarudi Kenya, what will you tell people? What will you tell your children? Muombe sana, muombe sana mkufie huko Saudi Arabia, hata mkiwezekana mzikwe huko. Muombe sana.
Good afternoon, group members. I have decided to post this guy because something happened to me. Like right now it's 1 month and a half. I was looking for a house. This guy said he had a house. He connected me to a house. After my people shifted into that house at night, he sent the police and he gave them the key. The police just came, opened the door and took my people. He's really, if you meet him personally, you can think he's a very good person. Even if he talks to you, he speaks very well, so humble. You can think he's a very good person. His name is Nani. My people are caught right now, they are in jail because of him. This guy in jail, we have other like 60 Ugandans and Kenyans, mostly Ugandans. They're just crying, Nani, Nani. He sets you up, and the police can decide to give you any, they can give you any offense. They can say you are caught with alcohol, you are selling yourself like that. Just to be careful. There are three guys like this one, dark like this one, three of them. They are moving around with something like a goldish car. Be very careful. Be very careful. As I'm speaking right now, 8 more people. 3 days ago, he caught another 8 more people. They went to the same jail. It's okay. His days are numbered.
His days are numbered. Unasikia venye anasema mzuri. His days are numbered. Nya, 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 nya. My friend, wacha niwaambie wanawake bongolala. Nyi wanawake hamnanga akili. If you see the way he speaks, he speaks so well. He has a very beautiful wajinga nyinyi.
Tangu lini mwanaume akatongoza ama akaongelesha mwanamke na tone mbaya? Mtu akitaka kuingia, mimi wanawake, mwanamke hauwezi muingiza box kama utumii uongo, kama utumii maneno matamu, lazima ujifanye. Kama angekuja akiongea ama akigombana, nadhani angeingia box yake. Lazima akuje vizuri. Hi beautiful. Hey, you look so beautiful. Hey. Banangi. Anaweza, no, leave, you are very funny. You know. Hey. Hey. Sasa saa hii anasema ati you know what? Your days are numbered. Mtu anafanya kazi na polisi, my friend. This guy is anatumia, huyu ni spy wa polisi. Huyu jamaa anakula bata. Huyu jamaa anaingia kwa polisi venye anataka, anaingia kitoka. Utamfanyia nini? Na wanawake, inasemekana nyinyi wanawake wa Kenya ndio mmefanya hata hao wanaume wanawafanya hivi. Wanawake mmekuwa so expensive. Zamani mlikuwa mnawatombesha bure. Siku hizi sababu mnatombesha ma officials na mapolisi, nasikia hata mkijigamba kwa magrupu zenu za makemboi, vile mnalala na watu wakubwa, venye mnalala na wakubwa, mnalala na mapolisi, mnalala na Wasaudi, mnalala na Masudanese, watu wana pesa. Mpaka hata wao wanaume wadogo wadogo hao wa malmarai nini, hao madereva wengine hata wakiwakaribia mtaki, mnaanza kusema wewe si wa klasi yangu. Wanawake mmemea mikundu zinatoshana hivi. Mkiangalia mtu huyu mnamwangalia hivi, mnaona mnamdharau. Mpaka mmefanya hata hao wanaume wameamua kwenda kushirikiana na polisi kuwamaliza. Na zamani tu hao wanawake wanaume walikuanga tu wanawakula tu vizuri, na mlikuwa mnazalisha watoto mkitupa na hao watoto, mnazalisha tu watoto mkitupa na hao vizuri tu. Saa hii mmeonelea siku hizi mjiuze. Sasa hao wanaume wamekasirika, wameamua kuwamaliza. Mjilaumu nyinyi wenyewe, mjilaumu nyinyi wenyewe, na msijaribu kuletea watu, msijaribu kuletea watu, mjilaumu nyinyi wenyewe na msituletee. Sisi tutazidi tu kuwafundisha, na kama hamtaki kusikia ukweli inauma, ukweli inauma, ukweli inauma. Nonsense. Sasa hiyo wasichana wanateseka kwa manyumba huku nje, wanateseka, wanateswa, wapewi chakula, wanajaribu hata kunajisiwa usiku, wanalia, tunajaribu venye tutawasaidia. Nyinyi sasa hivi mshapata maisha mazuri, badala mtulie, muombe Mungu, kila saa mnapiga muokoke, mwambie Mungu asante kwa kunitoa kwa mitego, asante kwa kunitoa kwa mitego. Sasa mmesahau, mnadhani sasa it was your nini. Sasa hii mnajiguza venye mnataka, mnatobesha wanaume venye mnataka. Alafu you want us to keep quiet. We will not keep quiet. We are talking because we want your people to know what you are doing. Let's see if you are proud of it. If you are proud of it, then take it. Wacha sisi tuongee, tutaongea tu kabisa mpaka tutaongea na mtu mtunyamazisha. We will talk until the day the Jesus will come. Nonsense. See you guys. Mwah. Take care, guys. I love you so much. I always keep it real. Thank you, thank you guys. Thank you, Jackson hapa.